Pasipo kusimama na kutembea. Anzia ulipo, Afias wakamilishe ndoto zao. Hawa wanatuletea kibiashara zaidi.
Kibiashara zaidi.
Yes, karibu sana bana. Hii ni Kibiashara na ni utaratibu mzuri sana ambao tuko nao kupitia EastAfricaRadio EATV kuzungumza naye mfanyabiashara mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na masuala mbalimbali ya biashara. Na leo kama ambavyo nimekuambia, niko Nane Nane Morogoro, ambako hapa nimekuja kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali kuhusiana na hizi biashara zetu, mambo yanakwenda vipi, kufahamu pia hali ya biashara na vitu kama hivyo. Sasa katika pitapita yangu bana, unaona harakati.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, karibu sana bana. Hii ni Kibiashara na ni utaratibu mzuri sana ambao tuko nao kupitia EastAfricaRadio EATV kuzungumza naye mfanyabiashara mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na masuala mbalimbali ya biashara. Na leo kama ambavyo nimekuambia, niko Nane Nane Morogoro, ambako hapa nimekuja kuzungumza na wafanyabiashara mbalimbali kuhusiana na hizi biashara zetu, mambo yanakwenda vipi, kufahamu pia hali ya biashara na vitu kama hivyo. Sasa katika pitapita yangu bana, unaona harakati ni nyingi sana, lakini nimepita kwenye banda la East West Seed. Yes, hao wanakuambia better seed for better yield. Sasa leo nataka nizungumze nao hali halisi iko vipi biashara, lakini pia watuambie namna gani wanamsaidia mkulima kuhakikisha kwamba anapata bidhaa bora, soko linakuwa zuri zaidi. Karibu. Hello, habari?
Karibu Tanzania.
Asante sana. Jambo.
Jambo, hujambo?
Si jambo.
Habari yako?
Mimi niko vizuri.
Habari nzuri sana.
You know how to speak Swahili language well?
Kidogo.
Kidogo sana.
Asante sana.
Lilo lilo.
Ah.
Anyway, also me, I'm trying to speak it well. Maybe you're gonna teach me how to speak English well.
And you can teach me Kiswahili.
Okay, I want to know about you guys. What you doing, East West Seed maybe, and how about business in general worldwide. Can you tell us what's your name? Good, then tell us about your business.
Sawa.
Welcome.
So mimi ni Maya, mimi ni Mholanzi and ninafanya kazi kwa East West Seed, mbegu za mboga boga. So in other words, we're a tropical vegetable seed company. We provide quality seeds, and what makes us unique is that we provide training. So we're a very purpose-driven company. We've been around for more than 40 years around the world. We're market leader in Asia, growing rapidly in Latin America, and now also across East and West Africa. So we are very proud to have trained millions of smallholder farmers and also sell very high quality seeds. Thank you.
Okay, I heard you said about different countries. Which countries you go away about East West Seed? Can you tell us about different countries?
Absolutely. So our headquarters is in Thailand, Bangkok, but we're also very big in the Philippines, in fact. And when you look at Cambodia, Myanmar, Vietnam, Bangladesh, India, and so forth, those countries we are very much growing. But then in Brazil, for example, in Latin America, Guatemala, Mexico, and now more excitingly across Africa. Since 2008, we've been here and growing in East and West.
Anything to tell who watching you like now through EATV? You are wait, please.
So to all EATV viewers, I just want to say that it's important to follow your heart when you follow the right people. And we are very purpose-driven. We are here with a mission. We want to support as many farmers as we can by providing the highest quality seeds with the best training. So please come and find us. Karibu sana, and you're very welcome.
Asante sana.
Kibiashara zaidi.
E bana, kama nilivyokuambia niko Nane Nane Morogoro. Watu wengi sana wamezoea kuniona bungeni sijui wapi na nini. Sasa Lupokela leo nimetua zangu Nane Nane napiga story na wadau. Umemsikia madam alizungumza Kimombo, zimenipiga sana za umu, lakini utu uzima dawa. Sasa anazungumza na mdau mwingine kuweza kufahamu hali iko vipi. Bwana ndugu yangu, kwema kwema.
Kwema kwema.
Bwana mimi naitwa John Lawrence Lupokela.
Mimi naitwa Saifu Njaba.
Eh bana we ni nani hapa?
Mimi ni Saifu Njaba kutoka kwenye kampuni ya East West Seed, ni afisa masoko wa kanda ya Pwani.
Kabla sijakupeleka kwenye kanda ya Pwani, hivi hii Nane Nane ina faida gani? Maonyesho haya yana manufaa gani? Kwa uchache dakika moja.
Maonyesho ya Nane Nane yana faida sana kwa wakulima. Kwanza, wakulima kwa wakulima wanakutana, wanapata uzoefu. Tuna kitengo hiki cha kufundishia wakulima. Kwa hiyo wanatoka wakulima maeneo mbalimbali, wanapata uzoefu juu ya changamoto walizonazo, wanashauriana namna bora ya Ya kulima, lakini pia wanapata ujuzi kutoka kwetu sisi ambao wataalam pamoja na timu yetu ya wataalam. Lakini mbali na kitu hicho, kwenye swala zima la masoko, wanapokutana wenyewe kwa wenyewe wakulima, huyu anamwambia mimi nauza wapi, nyakati zipi. Kwa hivyo uzoefu kwa ujumla unawafanya wakulima, unawajenga, kwa sababu kilimo ni biashara. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana ya wakulima.
Safi. Hongereni sana bana, hebu tuzungumze hali ya biashara na ninyi East West Seed kanda ya Pwani, mko kwa namna gani biashara?
Sisi East West Seed kanda ya Pwani kibiashara kwa kweli tuko vizuri na mashahidi ni wakulima. Kwanza tunawapatia wakulima mbegu bora ambayo inapatikana kwenye maduka yote ya pembejeo. Lakini pili, wanapata elimu kupitia maagronomisti wetu. Unatoa semina za mara kwa mara, lakini pia mbali na semina tuna mashamba darasa ya mtu kwenda kujifunza katika maeneo tofauti. Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa ambayo wanaipata. Tofauti na sisi, tutofautiana na makampuni mengine kwa sababu sisi tunatoa huduma mbali na kuuza tu mbegu, tunatoa huduma ya kumfundisha mtu namna bora ya kuitumia ile mbegu ili aweze kupata matokeo ya chanya.
Okay. Mnadili na mbegu za namna gani?
Sisi tunafanya kazi kwenye mbegu za mboga mboga. Tunapozungumzia mbegu za mboga mboga kama nyanya, vitunguu, karoti, hoho, na tuna nyanya zetu mbegu maalum, yani zile hybrid seed ambayo inatambulisha kampuni yetu ya East West Seed. Ukisikia nyanya imara, nyanya dhahabu, hiyo ni ya East West. Kiti mkombozi, hoho Kaveri F1, hizo hiyo ni brand ya East West Seed. Na wakulima wanafurahia matokeo mazuri kabisa ya hizi brand za East West Seed.
Mnawasimamia kwa namna gani kuhakikisha kwamba wanapata bidhaa bora kutokana na mbegu bora?
Asante sana, swali lako ni zuri. Kwanza bidhaa zetu za East West Seed zina chapa na nembo ya TOSCI, yani zimethibitishwa na mamlaka ya udhibiti wa mbegu Tanzania. Kwa hiyo kila pochi ya mbegu yetu ina hiyo logo ya TOSCI. Lakini pia vifungashio vyetu ni vifungashio ambavyo viko imara, kwamba mkulima akinunua anapata kitu ambacho kwanza kina nembo ya East West Seed, lakini pia kuna alama ya ubora ya East West Seed, hiyo inatambulisha. Kuna mishale ya miwili, mwekundu kushoto, mwekundu kulia na mche katikati. Huo ndio mfuko wa East West Seed. Inaweza kawa ni mfuko au paketi au inaweza kawa ni kopo la East West Seed.
Sawa. Bwana, kuna mengi sana mimi nakumbuka nilikuwa nasikia kuhusiana na ninyi, lakini kwa kuhitimisha, ambalo unatamani kumwambia huyu anayekusikiliza na kukutazama sasa hivi kuhusiana na ninyi kwa kanda hii ya Pwani tu, nilipo namwachia.
Sisi tunawakaribisha wakulima wote kwanza waje kununua bidhaa zetu za East West Seed katika viwanja hivi vya Nane Nane, lakini pia baada ya Nane Nane bidhaa zetu zinapatikana pia kwenye maduka yote ya pembejeo kwa mawakala wetu. Lakini kuna fursa kubwa kwa wakulima ambao ni vijana, labda niwasisitize vijana waache tu kukaa tu vijiweni na kulalamika kwamba hakuna ajira, hakuna kile. Najua kwenye kila Mtanzania ana kwao kijijini au ana mji. Anza leo kulima hata Chinese ya kopo moja la gramu 100, jaribu basi kufanya, uuze mboga, sio ushamba. Hiyo pia ni ajira. Kwa hiyo kuna fursa kwa vijana kujiajiri kupitia kilimo. Mnaweza mkatupata, mkatafuta sisi East West Seed tukakufundisha kwenye mashamba darasa yetu ya namna bora ya kufanya bustani ukajiajiri. Kwa hiyo kilimo ni ajira, kilimo ni biashara. Tunawakaribisha watu wote kwenye banda letu la East West Seed hapa Morogoro, waweze kujifunza, waweze kuona fursa zilizopo katika kilimo cha mboga mboga.
Asante sana kaka.
Shukrani.
Bwana, ukiambiwa marketing uelewe, watu wanajua kufanya marketing, yani marketing iliyoenda shule. Sio, unanielewa? Sasa sikiliza. Mimi sijamaliza bana, bado wako wadau wengi sana ambao nahitaji kuzungumza nao hapa Nane Nane. Lakini hawa wadau umewasikia kimataifa, ukasikia kikanda ya Pwani, Tanzania vipi? Sasa tupige story bwana na mdau hapa tuzungumze. Kiongozi, kwema kwema ndugu yangu.
Habari.
Salama bwana, mimi naitwa John Lawrence Lupokela, na wewe jina lako nani? Na natamani kidogo nipitishe West inaitwa East West, yes, samahani. East West Seed. Kuna swali moja sijamuuliza kamanda. Kwa sababu wewe ni wa Tanzania nzima, mnapatikana wapi? Alafu tuambie hali ya biashara na masuala mengineyo kitaifa. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Adrian Kimolo, ni msimamizi wa mauzo Tanzania East West. East West kama mnavyojua ni kampuni imeanzishwa mwaka 1982 na kwa Tanzania imeanzishwa mwaka 2008. Kwa Kwa sasa tuna zaidi ya miaka 17 sokoni, kwa hiyo tuna experience ya kutosha tangu tumeanza mpaka sasa. East West kwa Tanzania tunapatikana, makao makuu ni Moshi, lakini tunapatikana nchi nzima, kwa maana mikoa yote ya Tanzania tunawakilishi.
Na pengine hali ya biashara iko vipi? Lakini nini nyinyi mnamuofa mkulima kwenye mbegu mnazozileta?
Asante. Kwanza kwa upande wa mkulima, kwa kweli kwa kampuni ya East West mkulima anapata faida kubwa sana, kwa sababu tumeajiri mabwana shamba wengi sana nchi nzima ambao tunawapa kila kitu kuanzia nauli, vocha, kila kitu mpaka hela ya maradhi ili kuwahudumia wakulima huko vijijini. Kwa hiyo mkulima anaruhusiwa kupiga simu muda wowote na kumhitaji bwana shamba wakati wote anapomhitaji, na bwana shamba atakwenda kwa gharama zake, atatoa elimu bure kwa gharama za kampuni. Lakini kwa upande wa East West kama unavyojua kuanzia mwaka 2008 mpaka sasa tumekuwa sana. Kwa sasa ni kampuni tunaongoza kwa uuzaji wa mboga mboga Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ukienda sokoni ukiulizia mazao ya mboga mboga kwa kiasi kikubwa yanatoka East West. Tuna aina nyingi sana za nyanya, tuna dhahabu, tuna imara, tuna kipato, na sasa hivi tuna mbegu mbili za pilipili hoho ambazo ni hybrid kwa maana Mekong F1 na Kaveli.
Okay.
Kwa hiyo kwa wakulima wetu unajua wanatufahamu vizuri, nikitaja hayo majina wako familia nayo sana.
Okay, nzuri sana. Wanasema mbegu bora ndio zinapelekea kuhakikisha kwamba bidhaa bora inakwenda sokoni. East West Seed wanazingatia hili.
Yes, East West Seed kama unavyojua ni tofauti na kampuni zingine nyingi. Sisi tumeinvest sehemu kubwa sana kwenye swala la R&D tunaita, yani utafiti. Kwa hiyo internationally, kimataifa tuna wataalamu wetu waliobobea ambao wanafanya utafiti kabla ya kuingiza mbegu sokoni. Lakini mpaka unaiona mbegu tunaingiza sokoni, inakuwa imefanyia utafiti zaidi ya miaka 5 7. Na hatuleti mbegu hapa ambayo kwa Kiingereza wanaita germination, ambayo uwezo wake wa kuota ni chini ya 90%. Hatuleti. Japokuwa serikali wanataka uwezo wa kuota mbegu uwe wa 75%, 76%. Lakini sisi tukasema hapana, sisi ili tumpelekee mbegu mkulima lazima germination isiwe chini ya 90%, kwa sababu kwenye kuitoa mbegu tunapohifadhi sisi ofisi, kampuni mpaka iende kwa mkulima inakuwa imepita mikono mingi. Kama unavyojua dukani wakati mwingine mtu anaweza kaa labda hana air condition au hali ya hewa ikawa ya joto. Kwa hiyo mbegu ni kiumbe hai, kinahitaji hali fulani ya hewa ya joto ambayo haiwezi kuathiri uhai wake. Kwa hiyo ndio maana tukasema angalau tunapeleka mbegu ikiwa na asilimia kuanzia 80 kwenda juu, ili kusudi mpaka muda ambao mkulima anakwenda kununua basi iwe na uwezo ule ule wa kuweza kuota, ili mkulima asiweze kupata hasara, kwa sababu kama unavyojua tunauza mbegu ambazo ni hybrid ambazo kidogo thamani yake ni kubwa ukitofautisha na mbegu za kawaida.
Sawa. Ipi ni umuhimu kiasi gani kuwa na maonyesho kama haya Nane Nane? Na ninyi unafikiri kuna fursa kwa namna gani kwa wakulima, wafanyabiashara mbalimbali kama hivi kwenye maonyesho haya?
Yes, kwanza umuhimu uko kwa pande zote mbili. Umuhimu uko kwa mkulima kwa sababu hapa kama unavyoona tunakutana na wakulima zaidi ya 10,000 mpaka maonyesho yanakwisha. Na wakulima hawa tunawarejista. Baada ya kuwarejista huwa tunawapigia kuwapa elimu huko waliko, kwa sababu hapa mkulima anakuja anapata elimu bure, atauliza maswali yote anayotaka atajibiwa bure, na baada ya hapo atatoa namba za simu ambazo sisi tutampigia, au yeye kama atakuwa amenunua mbegu ya kampuni yetu na akapata changamoto au hajui namna kuotesha, tuna mabwana shamba ambao watawapigia simu na watampa elimu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa upande wa kampuni kama kampuni, kuwepo hapa sisi ni visibility, ni lazima tuwepo kwa sababu wadau wetu wakubwa ni wa kilimo, ni wakulima, na haya maonyesho ni special kwa ajili ya kilimo. Yes, ndio. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza hiyo visibility, yani wakulima waendelee kuona tuko karibu nao ili kusudi tuendelee kuwahudumia zaidi na zaidi, kwa sababu kama unavyojua kila maonyesho yanapokuja kunakuwa na wakulima wapya. Sasa wakulima wapya hawawezi kufuata ofisini. Wakulima wapya tunakutana nao maeneo kama haya. Yes.
Safi sana.
Asante.
Jina lako tena?
Jina langu naitwa Adrian Kimolo, ni afisa, ni kiongozi wa mauzo wa East West Tanzania. Asante.
Asante sana.
Asante sana.
Kibiashara zaidi.
Unafikiri kuna kama mwananchi, kwanza umeonaje maonyesho ya Nane Nane?
Wow, japo Sijaona kama vile kumechangamka sana, labda kwa sababu siku yenyewe haijafikia, ila naona good.
Umeona ni mambo mazuri. Nini kimekuvutia zaidi Nane Nane?
Hapana, mimi ndo naingia kwa sababu bado sijaingia kwenye kona zaidi ili nikaangalie mambo mengine zaidi.
Unafikiri kwa nini umechagua kupita Nane Nane kuwa unatazama vitu mbalimbali?
Nimechagua kupita Nane Nane kwa sababu Nane Nane ni sehemu yenye maonyesho tofauti tofauti na yanayovutia. Kwa hiyo nimeona nipite ili niingie baadhi ya sehemu ambazo nimetamani, yani kama Zoom kule ndo hasa kumenivutia zaidi, ndo nahitaji kwenda.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Juliana.
Hongera sana bwana kwa maonyesho ya Nane Nane.
Okay, na wewe pia.
Kibiashara zaidi.
Mama, naomba tuongee bwana kidogo. Mama, mambo mama. Mimi naitwa Mpokera, wewe unaitwa nani?
Naitwa Happy.
Madam Happy, Happy nani?
Happy Jackson.
Hali ya biashara kwanza unaionaje ndani ya Nane Nane?
Tunamshukuru Mungu. Inaendelea vizuri. Karibu.
Karibu.
Tunamshukuru Mungu, biashara inaendelea vizuri, inaendelea kuchangamka. Mungu ni mwema.
Nane Nane mambo yako vizuri?
Mambo yako vizuri.
Nini kimekuvutia zaidi Nane Nane ukiwa kama mfanyabiashara?
Kama hivi biashara, wingi wa watu wakipita pita nini? Watoto wanafunzi wakijaribu biashara zangu mbona sana sana watoto hapo wanafunzi wakijaa nini?
Safi sana.
Safi
Na wewe kama mfanyabiashara, kwa nini uliamua kuchagua kuwa unakuja kwenye maonyesho haya?
Au tuna kidogo tunaokota okota.
Acha bana.
Tunaokota okota.
Hamna shilingi ngapi?
Unapata.
Kwa biashara hii?
Wii.
Wanasema mimi sifanyi biashara karanga bwana, kumbe watu wanaokota.
Unapata.
Kwa siku umefunga Nane Nane shilingi ngapi?
Mpaka nifika nane.
Yani mpaka unafunga unaondoka shilingi ngapi?
Napata leo kodi ya nyumba kidogo nalipa hapo 300,000.
Umetulia zako tuli?
Tuli kimya hapa hapa. Kimya kimya mdogo mdogo kwa siku hapa wakichanganya kwa siku karanga 100.
Bwana wewe. Siku hiyo Nane Nane.
moja. Siku nane nane tarehe 8 tarehe 7. Umemaliza karanga 100 kwa siku moja.
Umetulia tuli kama mluguru.
Hapa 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 nimetulia hapa hapa.
Bwana, hiyo ndo faida ya Nane Nane na umesikia wadau. Bana, hii ni sehemu ya kwanza tu ya maonyesho haya ya Nane Nane na hii ni kibiashara zaidi. Kesho utapata mwendelezo wa Nane Nane. Endelea kubaki nasi, wadau ni wengi. Mimi ni John Lawrence Mpokera.
Kibiashara zaidi.
Nani?
Mimi naitwa Stefano Christopher.
Stefano Christopher.
Yeah.
Na wewe huko Nane Nane, angalia pale.
Mimi niko Nane Nane ndio. Kama hivi unavyoniona niko Nane Nane.
Nane Nane unaionaje kwanza?
Nane Nane hapa sio nzuri kabisa. Sio nzuri kabisa.
Kwa nini?
Yaani Nane Nane kwanza imeharibika.
Wewe bwana.
Sio kama kipindi cha miaka ya nyuma.
Kwa sababu gani?
Yaani naweza kusema hivi kwamba imeharibika vipi? Kwanza vile vile miundombinu kwanza ni mibovu. Alafu pia vile vile mwitikio wa watu ni mchache kwa sababu watu wengi wanakimbilia kwanza kwenda kitaifa, kimataifa, mkoa mwingine. Kwa mfano kama hivi sasa hivi wanasema nani Dodoma ni kimataifa.
Kwa hiyo unafikiri nini kifanyike kurekebisha zaidi?
Warekebishe zaidi kwamba wao wanaleta na hapa maonyesho yao ya kimataifa. Wasielekeze tu upande mmoja kwamba Mbeya Mbeya tu, nani Dodoma Dodoma tu. Sasa unadhani mabadiliko yanaweza kubadilikaje ya wakulima?
Walete wote tuwe kitu hichi?
Wawe kitu kimoja kwamba kama mwaka huu wazungu waseme kama ni nani, kama ni Morogoro waseme Dodoma, Morogoro, ili watu waitikie. Umeona viongozi wote sasa hivi wako Dodoma.
Kuwe na Nane Nane
Kwa kuna nane pande zote.
moja
Yani kama wanaamua kuwa Nane Nane Morogoro ya kimataifa, iwe Morogoro.
iwe Morogoro. Sio kila sehemu kanda yake.
Sio kila nani kila kitaifa mara Mbeya. Kila kitaifa tu Dodoma. Ina maana unajua kwanza ukizungumzia kwanza kuhusu kimataifa. Kimataifa ina maana watu wanaitikia kwenye kimataifa sehemu moja kwa sababu watu wengi wanaenda kimataifa.
Sehemu moja.
Sasa je, hawa wa huku vipi wanakuwaje sasa hao watu wa huku?
Vipi? Mdau unasema?
Biashara inakuwa mbovu. Biashara zinakuwa mbovu.
Acha bana.
Biashara zinakuwa mbovu.
Kibiashara zaidi.
Nane Nane kwa safari hii naitazama kama kwa kwetu kweli ni fursa. Tuje kuja Nane Nane Morogoro kwa mara ya kwanza, lakini tunaona ni fursa, lakini pia ni sehemu ya watu kuja kujifunza kuhusu bidhaa zetu sana sana, lakini na vitu vyote vilivyoko hapa. Watakutana na bidhaa za kilimo, zingine za shambani, kilimo kama mazao, lakini pia na wanyama yeah.
Supa Breakfast. Kibiashara zaidi.